Yesu asifiwe. Nimekuja tena, mimi ni ndugu yenu katika Kristo. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Natumai mnaendelea salama katika Kristo. Ninaendelea kuexpose makampuni maarufu yanayotumia majina ya miungu. Nilisema aidha inaweza kuwa kampuni ndogo au kampuni kubwa, brand ndogo ama brand kubwa, inategemea. Yes. So tunaendelea. Kuna mungu Poseidon. Poseidon alikuwa mungu wa Giriki na alikuwa mungu wa bahari. Yes. According to Greek mythology, nikisema mitholojia ni hadithi za kweli. Yes. Kama tu vile tunasoma katika Biblia Ana na nani, Hana na Penina, tunasoma David na Goliathi, hizo ni stories za kweli. Yeah. So huyu Poseidon katika Warumi wanamuita Neptune. Yes, wanamuita Neptune. Nitaweka hapo picha yake mtaweza kuona. Inasemekana alikuwa na hasira huyu muungu, alafu ako na mkuki ambao uko na vitu tatu huku juu. Nitaweka hapo fimbo yake. Yes. Kaka zake walikuwa Zeus na Hades. Hades katika lugha ya Kiswahili ni kuzimu. Yes. So unaona huyu ni pepo ama jini anayekaa baharini. So kuna vitu vingi ambavyo vina jina la Poseidon, kama vile Poseidon Nickel Limited. Ya hiyo kampuni inatumia jina la muungu huyo. Na hii Trident ambao ni mkuki wa Poseidon, huyo muungu wa bahari, unatumika na wa Roman Katoliki. Wanatumia katika madhabahu yao, alafu kitu kingine iko kwa mavazi ya wa Roman Katoliki. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kampuni nyingine ambayo inatumia muungu, nilisema kuna Hermes. Huyu alikuwa muungu wa Giriki kulingana na mitholojia yao, hadithi za kweli. Yes. Kampuni ya manguo na pia luxury bags. Yaani inadili na mambo ya manguo na pia mabegi yale ya expensive. Yes. Mtu aliuliza andiko liko wapi ambalo naweza kusimama nalo. Ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Mungu anakataza wanawake kuvaa manguo ambayo ni ya thamani. Nilisikia wengine wakihubiri wakisema nguo ya thamani haifai, ushone nguo sijui ya dola karibu 100 ama ununue nguo ya dola 100. So hapa iko hivi, nataka ku make it clear, nataka kufafanua watu waelewe zaidi. Nguo za thamani ama nguo za gharama ni zile nguo ambazo ziko katika ya makampuni. Ndio nilisema unapata hata nguo ya milioni 100, wanauza manguo ya milioni 100 ya Tanzania ama manguo ya milioni 1 ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe, ambayo ni dola karibia 10,000. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anatukataza mavazi kama na haya. Katika Sefania 1:8 Mungu anasema watu wanaovaa mavazi ya kigeni wataadhibiwa. Mavazi ya kigeni ndio haya, yamebeba miungu migeni. Ya though hiyo verse iko na maana mbili, yes, lakini tutasimama tuna hiyo hiyo ambayo imekuja direct kuwa Mungu ataadhibu watu wanaovaa mavazi ya kigeni. Yes, kama uko na swali utaweza kuuliza. Nitaweka hapo amezi na nitaweka hapo vitu vingi ambavyo vinatumia jina la huyu Mungu mume wa Giriki ya kale. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kwa kampuni nyingine ambayo inatumia mambo ambayo ni ya miungu migeni. Kuna Trident Foods. Tumeona Trident ulikuwa mkuki wa Poseidon. Poseidon mungu wa Giriki ya kale. Bwana Yesu asifiwe. So hii fimbo, huu mkuki wake una vitu vitatu hapo juu, nitaweza kuonyesha tena. Na tunaambiwa huyu ni mungu wa bahari, anakaa kule bahari. Ina maana ni pepo ama jini katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. So nitaweka hapo vyakula hivyo na mtaweza kuviacha kabisa. Kitabu cha Wakorintho, sijui kama ni Wakorintho wa kwanza ama wa pili, lakini wacha niangalie alafu nitawawekea hapa kwa skrini. Mungu anakataza watu kukula vyakula ambavyo vimetolewa sadaka kwa miungu ya.
Makampuni ambayo yana majina ya miungu, hizi vyakula zinakuanga zimetolewa sadaka kwa hizo miungu kwanza ndio ziletwe kwa market ziuzwe. Bwana Yesu asifiwe. So to avoid sana vyakula kama hivyo. Medical logo, nembo ya mahospitali huko, yeah, also known as caduceus. Yes, symbol of medicine of Mercury. Ni ya Hermes, iko associated na Hermes. Alikuwa muungu wa Roma na alikuwa anasimamia waongo. Yes, hiyo kitu niliongelelea. Walikuwa wanamuita Hermes katika Greek ya kale, lakini kwa Warumi wanamuita Mercury. Muungu alikuwa huyu muungu Hermes alikuwa anasimamia waongo, na tunajua katika Biblia baba wa waongo, baba wa hila, baba wa udanganyifu ni Lucifer. So unaona hawa mapepo ni wale mapepo ambao wameasi, wako kwa kundi moja na kiongozi wao Lucifer. Bwana Yesu asifiwe. Tusishiriki vitu ambavyo vimetolewa, tusishiriki kuchukua ama kutumia vitu ambavyo vimetolewa sadaka kwa miungu. Na nilikuwa nimesahau very very important point kuwa hizi makampuni, most of them, 90% ya makampuni yanatumia alama 666. Bwana Yesu asifiwe. Hizi zote ambazo zinatumia miungu ziwe maarufu, wafanikiwe, wapate wateja wengi, mambo yaende, wanatumia alama 666. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kitabu cha Wagalatia. Mtume Paulo anasema katika Wagalatia sura ya 6 mstari wa 17, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Kumbe kuna chapa zake Yesu na kuna chapa zake Shetani. Bwana Yesu asifiwe. So ukieka mwilini manguo ambayo yako na majina ya miungu na yako na alama 666, umechukua alama za kipepo, umeweka chapa za kipepo mwilini mwako, of which hizi vitu zitakuweka mbali na Mungu, na Mungu pia ataondoka. Mungu achanganywi, eh? Mungu achanganywi na miungu migeni. Mungu huwa anapenda sifa zimwendee yeye. Ni Mungu wa wivu, hatakangi tujichangamane na miungu mingine, hataki atuone tunaabudu hawa miungu na yeye. Ya tusiwe polytheist kama Wafilisti, tusiwe waabudu miungu migeni kama Wagiriki wa kale na Waroma wa kale. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Roma sasa hivi I think they are still wangali kwa mambo ya miungu, na Greece yeah, wangali kwa mambo ya miungu. Tusiwe kama watu wa mataifa, tusiwe kama wapagani, tusiwe kama watu wa kuabudu miungu mingine, miungu migeni. Ukiasi Mungu anakuadhibu na adhabu yake sio hivi hivi tu. Hizi vitu zaweza kukosesha mbingu, na pia kitu kingine zinaweza kuingiza kwa uchawi wa kutojitambua, na hivi vitu vinaweza kuweka kwa vifungo ya madhara yake ni mengi mengi zaidi. Kitu kingine, hizi vitu zinaweza kunani, wanahitaji kukuingiza katika ukame, ukame wa rohoni na ukame wa mwilini. Azini ukame wa rohoni aje? Ulikuwa unaomba, muombaji mzuri, lakini maombi yanaanza kurudi chini. Ulikuwa msomaji Biblia, lakini unakamatwa, hauna muda tena wa kuangalia neno la Mungu. Ulikuwa mwimbaji mzuri, ukiimba uwepo wa Mungu unashuka, lakini tangia uanze kutumia hizi vitu zinakuweka mbali na Mungu. Unajipata hata uimbi, hutaki hata mambo ya Mungu, unakuwa mkali kabisa, hutaki hata mambo ya Mungu. Hii ndio kazi ya hawa mapepo wenye wanatumiwa katika bidhaa hizi. Na kitu kingine, unatupiwa roho za kukataliwa, kila uendako haukubaliwi. Kitu kingine, mauti ya mwilini pia na mauti ya rohoni. Wanakuua mwilini na wanaweza hata kukuua rohoni. Mambo hayaendi rohoni, uombi, usomi neno, haufungi, yani hauna muda na Yesu kabisa. Hiyo inaashiria kuwa una umauti wa rohoni. Na mauti ya mwilini, wanaweza ingia katika familia wakachukua aidha mtoto ama we mwenyewe. Unapata tu ajali imefanyika, sijui nini imefanyika, yani vifo vya kutatanisha vieleweki vimefanyikaje fanyikaje. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hivi nataka kuongea na wamama pia. Hawa mama ambao mnanunulia watoto bed sheets, eh? Bed sheets Mara ako na bat, mara hiyo bedsheet iko na Batman, mara iko na ni haya makatuni. Yeah, that is the right term to use. Cartoon ambazo hazieleweki eleweki. Niliwaambia hizi vitu katika ulimwengu wa roho ni mapepo, si vitu za kucheza nazo hivi hivi. Hizo vitu ni mbaya kabisa. Yes, zitaweka mtoto kwa vifungo. Wewe unaacha mtoto katika chumba cha kulala na hizo vitu ziko, mara umemwekea midoli, yani chumba hata akipumui, midoli kila mahali. Bedsheet zote ni za makatuni. Wewe unataka kuua mtoto mapema. Hebu kama utasikia sauti ya Mungu, usifanye shingo lako kuwa ngumu. Chukua hizo vitu ukateketeze. Mungu atakuletea fedha za kununua nguo zingine, kama yani hizo katuni ziko kwa manguo. Kitu kingine, kama uko na hizo bed sheets ambazo ziko na makatuni na umenunulia mtoto, teketeza. Mungu atatengeneza njia, atafungua mlango wa fedha na dhahabu, utaweza kununua vitu vingine kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si eti najigamba, lakini huku kwa bedroom yangu kila kitu ni plain, like vitu za kulalia, bed sheets, vitu ni plain. Sijawahi taka kununulia watoto wangu eti oh, hiyo nani inaitwaje, eti bed sheets ambazo ziko na makatuni, mara mablanketi ambayo yako na makatuni. Hiyo muda ndio sina. Bwana Yesu asifiwe. Na si eti muda tu pekee ndio sina, bali nimejua kweli. Neno linatuambia tufahamu kweli, nayo kweli itatuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kampuni ya mwisho kwa leo, lakini ziko nyingi bado nitakuja kuelewesha watu. Nitakuja na hizi makampuni zote ili sisi wote tujifunze na tuepuke na mikakati ama mitego ya mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho, Orion alikuwa jitu. Yes, alikuwa jitu. Na ukienda katika masupermarkets ama katika maduka ya kuuza vitafunwa, kuna biscuits ambazo ziko na Oreo na kuna makeks ambayo yanawekwa huyu muungu, jina la huyu muungu Oreo. Yes. So ukiona kitu kama hicho usichukue. Alikuwa serpent, alikuwa joka mkubwa sana. Ehe. Wacha niwasomee hapa. Orion alikuwa ni muungu mme wa Ugiriki. Alikuwa anajisifia sana kwa muungu mke Artemis na mamake Leto kuwa anaweza ua jitu lolote. Ya, huyu ni muungu Orion. Sasa baada ya kusikia hayo, muungu mke Artemis akamtumia nge, yani scorpion. Nge akamng'ata jitu Orion akafa. Bwana Yesu asifiwe. So unaona hizi ni stories tu ambazo zinazunguka kwa mashetani, manyoka, yani mapepo katika ulimwengu wa roho, majini. Yani haya majina ni ya majini, mapepo, mashetani, miungu migeni. Ya, miungu migeni hao ni mapepo, mashetani, majini katika ulimwengu wa roho. Ni the same thing, ni the same thing. Wote kwa jumla twaweza wapa jina ni malaika ambao walioasi. Wanaomiliki makampuni ni ma-Freemasons. Hawa ma-Freemasons ni ma-Antichrist, ni wapiga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mawakala wa kuzimu, ni wafanyakazi wa Lucifer. So wanatumia nambari 666 katika bidhaa hizi zenye ninataja hapa. Kama una swali utaweza kuuliza mwana wa Mungu, na mbarikiwe sana. Kwa leo nitaweza kuishia hapo. Shalom.